Ndio.
Ndio maana sasa mwisho wa siku walivyopiga marufuku, supply ya mafuta ikapungua duniani kote.
Eh. Mhm. Mhm.
Mafuta yamekuwa ni kitu adimu, lakini Urusi anayo.
Ndio.
Supply ya chakula, ngano ikapungua duniani kote.
Eh.
Ngano imekuwa ni kitu adimu kwa sababu Urusi ana ngano.
Ndio.
Supply ya chakula kwa ujumla, nafaka ikapigwa marufuku duniani kote kwa sababu Urusi anayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Supply ya madini ya uranium Urusi anayo. Supply ya mbolea Urusi anayo.
Kweli.
Nyinyi ndio mna shida, kwa mtaenda pale Urusi kutafuta mnachokitaka, mtaingia pale Urusi.
Mm. Ehe. Eh. Ndio.
Na huku duniani kumekuwa na uhaba mkubwa wa mafuta wa chakula, kwa watu sasa hivi wanahitaji mafuta mno, kwa inabidi waagize mara mbili mbili, waagize mara mbili mbili, mara mbili mbili,
Mm. Mhm.
kitu ambacho kimefanya Urusi akapiga pesa nyingi kuliko pesa ambayo aliingiza mwaka jana.
Ehe.
Vikwazo vyao isipokuwa sasa vikwazo vyao sasa vimewarudi wao wenyewe,
Ehe. Eh. Eh. Hapo ndo point nilitaka uiongelee hiyo sasa hivi vizuri.
yaani vikwazo vimekuja kuwageukia wao wenyewe, kwa sababu Ulaya kwa 80% Ulaya nzima, 80% Mwakilembe, Ulaya nzima ile inamtegemea Urusi kwenye gesi, kwenye mafuta, kwenye mbolea, kwenye nguo.
Wenyewe. Mhm. Yes. Eh. Ehe. Ehe. Ndio.
Mwakilembe, mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa nafaka, iwe ni mahindi iwe ni ngano duniani,
Mm. Mm. Mhm.
ni Urusi mwenyewe, Canada, Ukraine
Ndio. Mm. Ehe.
na Marekani na baadaye na China huko baadaye.
Eh.
Sio, umeelewa? Sasa kama Urusi na Ukraine ndo wasambazaji wakubwa wa nafaka duniani, wako vitani,
Ndio. Mm. Mhm.
nategemea nini? Kwa hiyo sasa inabidi sasa wazungu kama wazungu, viwanda vyao vinakufa,
Yep. Ehe.
uchumi wao unakufa, mfumuko wa bei ambao hawajawahi kuutegemea ndio umeingia mjini,
Mm. Mhm.
ajira ndo ziko hatihati, makampuni ya pesa yapo hale hale, hali yani hii hali imeangukia wao wenyewe, imerudi wao wenyewe, inakula kwao sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi Mwakilembe wanaumiza kichwa namna gani ya kutatua changamoto zao za kiuchumi, maana sasa imekula kwao sasa hivi.
Na kuna ndio. Mm. Na kuna kitu kimoja labda nitaka ukiongelee zaidi, sababu kwa ndugu yetu mwana IBM katika hili jambo la IBM anaweza akadhani kuwa unajua kuna watu hawajui chochote na mtu anaweza akaanza kubisha kitu asichokijua, kwa sababu kwetu huku, kwa mazingira ya huku kwetu Afrika, gesi inaonekana ni kana kwamba ni anasa.
Ndio. Ndio.
Umeona, mtu anaweza akapikia mkaa, akapikia mafuta ya taa, tukawa na umeme, lakini gesi inaweza ikaonekana ni anasa. Kwa mtu unapoongea hivyo kuwa vikwazo vya Ulaya na Marekani vimegonga mwamba kwa Urusi, mtu anaweza akajua amewanyima gesi, basi watapikia kuni. Sasa ili ungeliweka vizuri, ili huyu mtu ayaweze kuelewa, kwa sababu kuna watu tunakuwa na watu ni wabishi, hawaelewi chochote, lakini yeye
Watapikia kuni wapi? Mwakilembe, watu wafahamu kwamba katika bidhaa ambayo inahitajika mno barani Ulaya, katika bidhaa ambayo ni muhimu mno barani Ulaya, hata sio umeme, ni gesi.
ndio. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Gesi ndio bidhaa muhimu kwa bara la Ulaya.
Mm-hmm.
Gesi wanaitumia sana wazungu kuliko kitu chochote.
Mm-hmm.
Yaani mtu anaweza akakosa vyote lakini asikose gesi,
Ehe,
tena gesi safi,
ndio.
kwa sababu wale watu maisha yao wanaendesha kwa gesi, sio kwa umeme.
Gesi asilia. Mm-hmm. Ndio.
Umeme ni sehemu ndogo sana, kwa gesi.
Eh, ehe.
Gesi kwenye kupikia, gesi kwenye viwanda vyao, gesi kwenye kulala kwao.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Maana kuna kipindi cha baridi,
Mm, ndio.
gesi ndio inayotumika kustabilize ile hali ya hewa pale. Kipindi cha baridi,
Mm. Mm.
kipindi cha baridi wazungu wanatumia sana gesi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gesi ndo maisha ya wazungu ya kila siku, Mwakilembe.
Mm. Mm.
Kila nyumba Ulaya ina gesi, mita inasoma pale.
Mm. Mm.
Yaani kama hivyo unavyoona kwa Tanzania, kila nyumba ina maji, si ndio?
Mm. Eh, eh,
Asa Ulaya ndipo jinsi ilivyo. Kila nyumba, yaani sio tena hilo Ulaya ni lazima.
eh.
Kila ni lazima, sio ombi, ni lazima kila nyumba lazima iwe na gesi.
Ndio. Ndio.
Kuna mita zinasoma kila nyumba, yaani Ulaya nzima yote ina gesi, Mwakilembe.
Mm.
Bila gesi hawezi kuishi.
Mm.
Na hiyo gesi inatoka wapi?
Eh, Urusi.
Mzalishaji mkubwa wa gesi ni Urusi duniani.
Eh, eh.
Yeye ana gesi nyingi tena Sio gesi tu. Unajua kuna gesi alafu kuna gesi safi. Sasa Urusi ndio taifa ambayo ina gesi safi.
Ndio.
Na hii gesi unajua inapitia hapa Ukraine inaenda Ulaya.
Ni kweli. Yes.
Ndio maana Ukraine hawezi lipua mabomba ya gesi. Akilipua ndugu zake wanakulaje? Wanaishije ndugu zake? Kwa gesi inapita pale Ukraine pale inaenda Ulaya kutoka Urusi.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu hawawezi kuishi pasipo gesi Mwakilembe, hawawezi kuishi.
Ndio.
Hawawezi kuishi.
Ndio.
Hivi ninavyoongea wanateseka mno. Juzi nikwambia 40% ya Waingereza watarudi kwenye umaskini kwa sababu ya uhaba wa mafuta.
Kweli.
40%. Ujerumani wao wenyewe wataingia katika changamoto ambayo itawachukua miaka 10 mpaka 20.
Ndio.
Ndio maana wanahangaika, wanateseka kwa sababu wao hawawezi kuishi. Vile vinchi Mwakilembe ndio kuongea siku moja. Vile vinchi ni vidogo sana.
Kweli.
Wazungu hawana rasilimali. Vinchi ni vidogo mno, hawana ardhi wale. Ni vinchi vidogo mno.
Kabisa.
Katika udogo huo pia wana uhaba wa rasilimali hawana. Urusi ni taifa kubwa ambayo ina rasilimali nyingi. Wanategemea Urusi. Ndio maana anasema hivi Putin hawezi kunitenga. Hata wazungu wafanya hawezi kuitenga Urusi sababu wanategemea Urusi katika vitu vingi.
Ndio.
Mwakilembe mpaka hivi ninavyoongea, wazungu hao hao ambao walimwekea vikwazo Urusi, hao hao bado wanaagiza mafuta, bado wananunua gesi. Sababu watafanyaje?
Hawana namna.
Wanafanyaje? Mpaka mwezi wa 4 Mwakilembe ninavyoongea, wazungu walikuwa wametumia mpaka tangu vita vimeanza kwa muda wa siku 28 zile, kwa muda wa siku 35 tangu vita vianze, wazungu walikuwa wameingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 48 siku 38 tu.
Ndio.
Kwa wastani wa siku moja wanaingiza pesa mingi. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea wazungu wameingizia Urusi dola za Kimarekani bilioni 200, bilioni 950 mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Ndio.
Imedouble kwa sababu uhitaji wa gesi ni mkubwa kipindi vita, uhitaji wa mafuta ni mkubwa, uhitaji wa chakula ni mkubwa. Sasa wanatoa wapi? Ni Urusi. Sasa wanamwekea vikwazo, ndio wanafanya, wanamzibazia, wanamwekea vikwazo ndio, lakini inakula kwao, yaani ngome inawageukia wao wenyewe tena. Ndio maana wanaumiza kichwa, wafanyeje?
Ndio.
Waende sasa hivi wanaomba, wanasema eti kwamba Zelensky akubaliane na matakwa ya Vladimir Putin. Wazungu hao
Na ni kweli.
kwa sababu inakula kwao, inazidi kula kwao, wataishije?
Ni kweli Kweli unachokiongea, kwa sababu nilisikia pia huyu waziri wa waziri mstaafu, waziri mkuu wa Italy Silvio Berlusconi, na haya akawa anasisitiza kuwa nani huyu Zelensky akubali, yaani ameanza kumshauri Zelensky akubali matakwa ya Urusi, na nje ya hapo manake kipigo kinaendelea.
Yeah. Ndio. Kwa nini wanashauri hivyo? Kwa nini wanasema Zelensky akubali? Mwanzo wanasema Zelensky asikubali. Sasa hivi wanasema Zelensky akubali matakwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inapokula kwa Zelensky inakula na kwao pia. Yaani kadri wanavyozidi kukanyaga ndivyo wanazidi kukanyagwa. Kadri wanavyozidi kunyata ndivyo wanavyozidi kunyatiwa. Kila yaani wakiangalia huku hakuna, wakicheki huku, wakichungulia huku wanaona hali ni mbaya. Kwa sababu uchumi wao unakufa Mwakilembe, uchumi wao unakufa hivi na hivi tunavyoongea kuna mfumuko, na miezi miwili baadaye ifikapo, maana Urusi amesema ifikapo mwezi wa 6 au mwezi huu mwishoni, mwezi wa 5 tarehe 29 mwishoni mwezi huu anaanza kufunga sasa.
Ndio. Ndio.
Anaanza kufunga sasa ile serious kabisa. Maana kuna ambao mikataba yao inaisha. Maana unajua Urusi anafunga kulingana na mikataba.
Ndio.
Kuna ambao mikataba yao inaisha ya gesi, ya mafuta, ya ngano sijui, ya mbolea, ya madini ya uranium, mikataba inaisha, anafunga rasmi. Sasa wazungu wanaomba Mungu. Kwenye vyombo vya habari wanaongea au Urusi, lakini nyuma ya pazia wanaumia, wana maumivu. Wakija ulimwenguni, jamani Urusi, lakini nyuma wakishatoka pale kwenye wakishaongea vyombo vya habari kutoka pale, wana hali mbaya.
Wanafiki.
Watakulaje? Wataishije? Uchumi unakufa, na wanaona vile uchumi unakufa hivi. Ndio maana inabidi sasa Waanze Zelensky kubali tu, kubali. Sababu Urusi yule mtu amezoea vita bwana.
Eh.
Yule anapigana na yule anaendelea kupigana.
Eh.
Kwanza operation inayofanyika Ukraine ni operation nzito sana.
Mm. Mm.
Midege kila saa, midege iko angani. Yaani kila saa midege iko angani. Kila saa midege inaruka angani. Kila saa huyo mtu ni mtu wa namna gani? Wewe jiulize ana uchumi wa namna gani?
Kurusha midege kila siku.
Kurusha midege kila siku ndugu yangu, mimi huwa naona Mwakilembe midege sasa inaruka, midege imeruka. Yaani midege kila siku midege.
Eh. Eh. Mhm.
Mavifaru kila siku, magari yale kila siku. Sasa jiulize huyu Vladimir Putin ana uchumi wa namna gani?
Mm. Ndio.
Kila siku midege inaambaamba tu, inaambaamba, inaambaamba. Kila siku ana uchumi kwa sababu mfadhili mkubwa wa vita ni wazungu hao hao.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Wazungu hao hao ndio wafadhili wakubwa wa vita.
Mm. Aha.
Wasimlaumu Vladimir Putin, wao ndio wafadhili wakubwa wa vita.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini leo wanamlaumu Putin, lakini watu wao ndio wanapeleka silaha kule. Kwa mfadhili mkubwa wa vita Mwakilembe ni wazungu hao hao, kwa sababu anayenunua mafuta ni mzungu huyo huyo,
Eh. Mm. Mm. Mhm.
anayenunua gesi ni mzungu huyo huyo, anayenunua haya hivi hivi hata silaha.
Ndio.
Wewe angalia Mwakilembe, 35% ya silaha za Umoja wa Ulaya wameitoa Marekani.
Eh. Mhm. Mm. Marekani, yes.
Muuzaji mkubwa wa silaha, muuzaji mkubwa wa silaha nchini bara la Ulaya ni Marekani huyo huyo, 35%.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Anayefadhili vita ni nani kama sio Marekani?
Ni Marekani huyo.
Marekani huyo huyo amemwekea vikwazo Urusi, lakini ananunua mafuta
Eh.
japo kwa shida shida, ananunua madini ya uranium, ananunua nafaka.
Ndio. Eh. Ah.
Yaani Marekani huyo huyo ananunua mbolea bado mpaka sasa hivi
Eh.
kutoka Urusi mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia Mwakilembe ni kwamba mfadhili mkubwa wa vita ni Urusi huyo huyo, ni Marekani huyo huyo na washirika wake.
Mm. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Na niseme kwamba bwana Mwakilembe, hivi vikwazo ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba vinadunda kwa sababu sera za Urusi za kiuchumi, sera za Urusi za kiuchumi ni tofauti na za Ulaya.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Sera za Urusi, siasa za Urusi ni tofauti na za Ulaya.
Ehe.
Sera za Urusi za kijamii ni tofauti za Ulaya.
Ndio.
Utamaduni na mtazamo wa Urusi ni tofauti na Ulaya.
Mm. Mm.
Serikali ya Urusi ndio muamuzi wa mwisho. Ndio muamuzi wa mwisho. Ndio maana juzi walisema kwamba ni dikteta.
Mhm.
Nikakwambia Mwakilembe, dikteta haina maana mbaya.
Eh. Ehe. Mm. Ndio.
Isipokuwa wazungu huwa wanaitafsiri vibaya. Maana ya dikteta ni mtu mwenye mamlaka juu ya watu wake, anawatawala.
Kweli. Mm. Mhm. Mhm.
Urusi huwezi panga bei unavyotaka wewe kama huku Bongo, wafanyabiashara wanajiamulia wao wenyewe. Hivi Tanzania mfanyabiashara anajiamulia anavyotaka yeye.
Eh.
Kama hapa niongeze 200, hapa niongeze 500.
Eh. Eh.
Na serikali ipo inaangalia tu. Mwana Mwakilembe, ni hatari mno.
Eh. Eh.
Kwa sababu mfanyabiashara hawezi jipangia anavyotaka yeye, ni makosa makubwa.
Eh. Kweli.
Serikali inatakiwa iwe na mkono mrefu kudhibiti mfumuko wa bei.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndio kipindi ambacho kuna baadhi ya watu Tanzania hii wanatajirika.
Mm. Mhm. Ndio.
Ndio kipindi ambacho sasa hivi ninavyoongea na Mwakilembe, kuna baadhi ya watu wanafilisika kipindi hiki, kwa sababu mtu anapanga anavyotaka yeye.
Mhm.
Hii inaingia akilini kweli?
Eh.
Na serikali ipo.
Hapana.
Uchumi wa nchi yetu wameshika watu wachache.
Mm.
Wameshika watu kama 10 hivi au 200 hivi ndio wameshika uchumi wa Tanzania.
Eh.
Mtu anaibuka kesho mafuta bei hapa. Serikali inashindwa kudhibiti mfumuko wa bei. Ni mapungufu makubwa.
Na nilikuwa naambiwa,
Kwa hiyo Mwakilembe, Urusi ni tofauti bwana. Urusi hauwezi amka wewe ukapanga unavyotaka. Serikali ikisema ni 200 ni 200.
yes, na ni kweli kwa sababu nilikuwa naambiwa, mfano sasa hivi tunaona mafuta hapa kwetu hapa Tanzania ni shilingi 3,400 lita moja, mfano ya 3,400, 3,300, 3,200 na baadhi ya maeneo, lakini ukienda Kigoma, Kigoma ni shilingi 5,000, umeona?
Ndio. Ndio.
Lakini Kigoma ni Tanzania hii, lakini hapa kwao ndo unaniambia mambo haya Urusi huwezi ukayapata.
Mafuta. Ndio. Kwa nini Kigoma ni shilingi 5,000?
Mhm.
Kwa sababu Kigoma ni moja ya mkoa ambao una miundombinu mibovu mno Tanzania.
Eh. Mm. Ndio, ndio.
Kigoma hiyo mibovu mno Tanzania.
Aha.
Lakini pia kwa nini iwe Kigoma mafuta shilingi 5,000?
Eh. Eh.
Kwa sababu serikali ni serikali dhaifu, ni serikali ya hovyo hii.
Eh. Mm.
Kama serikali eti bei ya mafuta ya Dar es Salaam ni tofauti na ya Arusha. Unaona ni ujinga, ni ujinga ambao upo unaendelea sasa katika nchi yetu. Haya. Bei ya mafuta ya Dar es Salaam na Kigoma ni tofauti. Watakwambia usafirishaji. Si ndio? Lakini sio usafirishaji tu, ni sera za Tanzania ni mbovu za kiuchumi. Wafanyabiashara wenye sauti Mwakilembe. Sasa ikifika sehemu mfanyabiashara ana sauti kuliko serikali, maana hiyo nchi ishakufa. Imeshakufa. Sasa Urusi ni tofauti, huwezi panga vitu. Kwanza unaweza ukanyongwa hata China. Ukimdhulumu mtu wa chini, mtumiaji wa mwisho ukimdhulumu, maana yake wewe unatakiwa unyongwe.
Ndio.
Kwa sababu unahatarisha maisha ya watu walio wengi. Unataka unyongwe tu si. Kwa hiyo sasa ukienda Urusi, Urusi ni tofauti, China ni tofauti, ukienda Cuba tofauti, ukienda Venezuela tofauti. Nilikuwa nakwambia jinsi kwamba Mwakilembe kwamba ukiangalia Kongo, angalia Kongo. Kongo, bei ya mafuta ya Kongo ni ndogo kuliko Tanzania. Bei ya mafuta ya mataifa mengine yote hapa Afrika Mashariki na Kati ni ndogo kuliko Tanzania. Sababu gani? Wenzetu wale kwa kiwango kikubwa serikali ndio inajua inapanga. Ndio kuna mfumuko wa bei duniani, lakini serikali inatakiwa ipange. Tulikuwa tunaongea kwa mfano serikali ingetoa trilioni 5. Sio bilioni 100, si bilioni, itoe trilioni 5 serikali. Sawa? Inunue mafuta serikali. Alafu yenyewe ndio ipange bei ya mafuta.
Yeah.
Yaani lengo la serikali inunue mafuta, alafu serikali iuze mafuta kwa wananchi wake kwa bei nafuu. Hutaona mfumuko wa hii bei. China wanachokifanya wao ndio wanaomiliki rasilimali.
Ndio.
Ukienda China maisha yamebalance, na ifikapo mwaka 2025 China ilikuwa taifa la kwanza kumaliza umaskini duniani. Ifikapo mwaka 2025 China itakuwa taifa la kwanza kumaliza umaskini duniani. Hakuna kuna maskini China Mwakilembe. Hivi ninavyoongea Tanzania hii kuna maskini wasiopungua milioni 15. Tanzania hii. Na hao ni maskini wa kutupwa. Hivi ninavyoongea Tanzania hii kwa mfumuko huu wa bei, maana yake ni kwamba idadi ya watu maskini wasiopungua 300,000 mpaka 400,000 itaongezeka. Kwa mfumuko tu wa bei huu, holela holela huu. Hivi ninavyoongea hii Afrika duniani kote idadi ya maskini itaongezeka mpaka milioni 283 duniani kote. Kama Ulaya peke yake 40% watu watakuwa maskini Ulaya peke yake. Marekani ninavyoongea Mwakilembe, Marekani maskini milioni 30 wataongezeka kwa sababu ya mfumuko wa bei ambao mfumuko huu wamesababisha wenyewe kwa kumwekea vikwazo Urusi, wakati Urusi ndo msambazaji mkubwa wa mafuta. Unamwekaje vikwazo Urusi alafu tegemea utakuwa salama? Huwezi kuwa salama.
Ndio.
Unamwekea vikwazo Urusi vya kiuchumi, utegemea wewe utakuwa salama. Unakuwa salama? Urusi ndio msambazaji mkubwa wa mafuta duniani. Ndio msambazaji mkubwa wa chakula duniani. Ndio muuzaji mkubwa wa mbolea duniani. Ndio muuzaji mkubwa wa gesi duniani. Sasa unamwekea vikwazo mtu ambaye unamtegemea?
Haiwezekani.
Unakuwaje salama Mwakilembe? Unamwekea vikwazo mtu ambaye unamtegemea, bila yeye huwezi kuishi. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba vikwazo vimedunda kwa sababu ya sera za Urusi tofauti. Urusi bei, uchumi wa Urusi haupo chini, haupo katika mikono ya wananchi. Uchumi wa Urusi upo katika mikono ya serikali ya Moscow. Uchumi wa Marekani upo katika mikono ya wananchi kwa asilimia kubwa tu. Makampuni makubwa ya Coca-Cola, si Pepsi, makampuni makubwa ya magari, si yale ndio yanamiliki uchumi wa Marekani. Unakuta mtu mmoja Mwakilembe ana dola za Kimarekani bilioni 200, bilioni 100, mtu mmoja tu anasumbua Amerika nzima, anasumbua dunia nzima, anasumbua mpaka chooni.
Ndio.
Coca-Cola ni kampuni ambayo ipo dunia nzima katika mataifa 193 sijui, isipokuwa mataifa manne tu kama sio matatu hamna Coca-Cola. Angalia mambo ya vyombo, angalia Facebook wanamiliki wao. Angalia Twitter wanamiliki wao, angalia Instagram wanamiliki wao, angalia mambo ya internet wanamiliki wao, angalia mambo ya vyombo vya habari. Sasa hawa watu wanapanga nini dunia isikilize, Nini dunia ile na maisha gani dunia iishi?
Yeah. Mm. Mhm.
Wanapoingia katika migogoro yao, katika vita vyao, tunaathirika mpaka sisi huku maskini huku wa mwisho.
Mm. Ndio.
Tunaathirika mpaka sisi huku. Urusi hayuko hivyo.
Mm.
Sasa hii imepelekea dunia nzima imeyumba, sababu tunawategemea wao. Tumekuwa connected, tumeunganishwa na wazungu katika mambo mengi.
Mhm. Eh.
Mfumo wa pesa una control wao.
Eh. Eh.
Ili benki ya dunia ikiumba leo, sisi tutakuwa salama.
Mm.
Haya, dola wanataka dunia nzima itumie dola.
Hapana. Mm.
Dola imeyumba leo, dola imepigwa pini Urusi. Dola imekuwa thamani, tumeyumba mpaka huku.
Mm. Mhm.
Haya, angalia chakula wanazalisha wao wanaongoza, au wamepiga pini Urusi.
Mm.
Uhaba chakula mpaka huku.
Eh.
Lakini Mwakilembe niseme tu wazi kwamba viongozi pia wa Afrika hebu wao wanajitambua.
Eh. Ndio.
Kwa sababu kama tunashindwa kuzalisha miwa kwa ajili ya sukari,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
viongozi wetu hamna wanachokifanya. Kama tunashindwa kuzalisha ngano na tuna mashamba, maanake viongozi wetu hamna wanachokifanya.
Mhm. Mhm.
Kama tunashindwa kuzalisha hivi mkuu Mwakilembe bwana kwa kitu kimoja.
Kweli.
Mahindi tuna mashamba sisi, tuna ekari zaidi ya milioni ngapi ambazo zinafaa kwa kilimo Tanzania.
Mm.
Hivi kweli Tanzania ndio nchi ya kukumbwa na uhaba wa chakula?
Haiwezekani.
Mpaka sukari ipande bei, mpaka mchele upande bei, unga upande bei kweli, ngano ipande bei Tanzania. Tuna ardhi ambayo ni favorable for agriculture nchi nzima hii.
Eh. Mm.
Haya, angalia Mwakilembe.
Mm.
Vitu vingine tutalaumu tu Urusi, lakini tukirudi katika level ya uchumi wa Tanzania,
Mm. Mm.
uchumi wa Afrika.
Mhm.
Uchumi wa Afrika mkuu wangu Mwakilembe ni hands to mouth economy.
Mm.
Hands to mouth economy.
Mm.
Kwamba nitakachokipata leo nitakula.
Mm. Mm. Kweli.
Yaani sisi tunapata tunakula. Unapata tunatumia.
Mm.
Hatuna uchumi ambao ni sustainable.
Mm.
Hatuna sustainable economy.
Da.
Kwamba tunategemea kwamba yani sisi ni kama vile niseme tu kushiba kwa mbwa ni miguu yake mwenyewe, si ndio?
Eh. Eh.
Mbwa usiku azurule we aje tumbo kimeshiba alale. Ndio uchumi wa Afrika.
Mm.
Ni magazine economy.
Eh.
Yaani kwamba uchumi kwenye magazeti.
Mm. Mm. Mm.
Au utasikia uchumi umekua. Uchumi ni mkubwa sana bwana. Uchumi umekua, kumbe ni uchumi kwenye magazeti. Deep down ukiangalia hamna kitu.
Eh. Eh.
Serikali zetu hizi za Afrika nzima, 60% mpaka 70% ya bajeti zetu nategemea wahisani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kweli.
Kwa hiyo utasikia Mwakilembe kwamba serikali imepanga bajeti ya mwaka huu ni trilioni 38, jua 50% hizo hela hakuna.
Mm.
Hazipo, ni hewa.
Eh, ni kweli.
Magufuli alisema Magufuli.
Mm.
Na watakumbuka yule ndio kwa mwamba mjamaa.
Mm. Mm.
Alipambana akatubana.
Mhm.
Alipotubana baadaye akawa anaachia taratibu taratibu, hela ilionekana.
Mm.
Hela ilikuwepo.
Ndio.
Akasema wanaolalamika ni wezi, majambazi.
Mhm. Mm.
Aliyelalamika kwamba eti nchi hali imekuwa ni mbaya alikuwa ni majambazi, vibaka wakubwa.
Eh.
Magu angetuvusha hapa tulipo leo hii.
Mm.
Sasa hivi tumeshindwa kuvuka sababu hatupo, yani tupo.
Mm.
Eti wewe unataka uishi kwa kengele ya Marekani.
Mm.
Yaani Mwakilembe tunaishi kwa kengele ya Marekani.
Eh.
Marekani akigonga kengele ngengenge ndio kuna shtuka, kumbe nini nakula.
Eh.
Haiwezekani, lazima viongozi wetu pia wajitafakari.
Mm.
Vitu vingine vinawezekana pasina Marekani, kama kuwekeza kwenye kilimo.
Mm. Mm.